Tulichokisema ni kwamba bajaji hata mara ya kwanza wanabeba watu wengi, halafu wanakuwa rafu kiasi kwamba akipigwa na riskani anaweza kaua watu hata 6 mle ndani. Ndio maana tukawa tunasema sio vibaya mkiwa mnaepuka kidogo njia kuu, wakati kuna milori ya watu wamechoka, wamekunywa bangi, wanaelekea Malawi huko, sijui Zambia huko, watawaua. Lakini bajaji na mabodaboda mkiwa wastaarabu, hatuwezi kugombana kwenye barabara moja. Kwa hiyo wewe ukigoma hivi, mgomo ndio suluhisho? Jamani, mgomo ndio suluhisho? Sasa ipo siku, nataka niwaambieni ukweli na nautangazia umma huu, ipo siku daladala itakayogoma au chochote hakitakuja kurudi maishani barabarani, hakitakuja kurudi barabarani. Lazima watu wawe na nidhamu kwamba matatizo hayatatuliwi kwa migomo. Hebu niambie, wewe unagoma afu daktari wa hospitali ya rufaa naye kagoma, mtu wa mochwari naye kagoma. Daktari leo hii akigoma ni disaster. Daktari akishindwa kuhudumia mkoa huu wote akasema na mimi nakaa pembeni kama mtu wa daladala, ni disaster, ni kilio. Sasa wewe unagoma katika nini? Labda kwa sababu tumenyamaza tu, kwa sababu hatujakamata mtu tu, kwa sababu tumefumbia macho tu. Sasa migomo sio suluhisho la kuleta maendeleo mahali popote pale. Hivi Rais Magufuli naye akasema nimegoma, nini kinatokea? Rubani angani akasema nimegoma, nini kinatokea? Dereva wa meli akasema nimegoma, nini kinatokea?